Lakini kwa ufupi naomba nieleze kwamba katika mwaka huu unaokuja wa fedha, serikali kupitia Wizara ya Nishati itatekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, tutakamilisha mradi wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Katika mwaka huu wa fedha unaokuja tutakamilisha ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere. Ninayo furaha kubwa, Mheshimiwa Spika, kuliarifu Bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia leo, bwawa letu litafikisha kiwango cha ujazo kinachowezesha kuanza uzalishaji wa umeme. Naomba nirudie tena. Kwa kuwa nyuma, siku za nyuma, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa siku za nyuma kumekuwa na shaka ya masuala ya mazingira na uwezekano wa bwawa letu kujaa maji, naomba niwatangazie rasmi kwamba tumepata baraka kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia sasa tutafikia kiwango cha chini cha kuweza kuzalisha umeme katika bwawa la umeme. Kiwango cha chini ni mita 163 kutoka wasawa wa bahari, na tumebakiza mita kama 2 kufikia kiwango hicho na tutafika huko. Lakini vile vile katika mwaka ujao wa fedha serikali itakamilisha ufungaji wa mitambo ya kuzalisha umeme. Vile vile tutamaliza kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka kwenye powerhouse kwenda kwenye switchyard. Lakini tutakamilisha vile vile ujenzi wa barabara za kudumu. Lakini vile vile katika mwaka ujao wa fedha tutafanya tukio jingine kubwa la kihistoria la kuingiza umeme wa Julius Nyerere kwenye gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, naamini wabunge baadhi hapa wamesafiri kwenda Julius Nyerere kutokea hapa hapa viwanja vya Bunge jana na wameona mradi huo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.